Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, popote unapotusikiliza, ninakukaribisha sasa kwenye kipindi chako maalum kwa ajili ya ukombozi wa familia. Lakini kwa sasa tuko kwenye kipindi maalum cha maombi, maombi ya siku 30. Maombi haya ninakuongoza katika maombi kila siku, natuma mwongozo wa maombi ambao unakusaidia wewe kupata prayer point ya nini cha kuombea katika siku hiyo. Kumbuka haya ambayo ninatuma ili tuombe ni pale ambapo unajiconnect tu na madhabahu hii ya ukombozi wa familia, lakini na wewe una mambo ambayo Roho Mtakatifu anaweza kukusemesha kila siku, kila siku. Basi Mungu anapokusemesha jambo unaliconnect na hili ambalo nimekuambia, una connect, unayabeba yote kwa pamoja, unaomba yote kwa pamoja. Lakini kitu muhimu tena ambacho ni muhimu sana kusikiliza ni kwamba leo tuko siku ya 9. Leo ni siku yetu ya 9, lakini huko nyuma ziko siku zaidi ya 8 ambazo zimeshapita, na kila siku tulikuwa tunatuma mwongozo wa maombi. Kwa hiyo unachofanya si kwamba unaomba maombi ya leo alafu unaachana na yale ya jana au unaachana na yale ya juzi au unaachana na yale ya siku ya tatu. Hapana, tunachokifanya ni kwamba leo Mungu anapotupa jambo la kuombea siku ya leo, unachukua na yale mengine ambayo ulikuwa unaendelea kuyaombea, yale ambayo ulikuwa unaombea kuanzia ile siku ya kwanza unaendelea kuyaombea siku ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane. Unapoomba sasa unaomba na hili sasa la 9. Kwa hiyo hatuachi yale maombi ambayo tumeshaomba, tunaendelea nayo. Leo tuna siku ya 9, kesho tutakuwa na ya 10 na 11. Unachukua zote, unaenda. Kwa hiyo hatuachi maombi nyuma. Na kumbuka katika maombi haya tunafunga. Tunafunga. Wewe ambao unaweza kufunga, funga pamoja nasi. Na kwa nini unafunga? Lengo ni moja tu, kumwambia Bwana, ninaomba ufanye jambo jipya katika maisha yangu. Mungu akutendee jambo jipya. Kitabu cha Isaya 43 ule mstari wa 18 na wa 19, Mungu anasema uyasahau mambo ya zamani, usiyakumbuke wala usiyatafakari mambo ya zamani, na kwa sababu Mungu atatenda jambo jipya. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu anatutendea jambo jipya. Ni kweli kabisa ya kwamba Mungu anaweza akakutendea jambo jipya. Mahali popote ulipo, popote ambapo unasikiliza, nataka nikwambie huu ni wakati na haya ni majira ya Mungu kutenda jambo jipya. Mungu amekuruhusu usikilize na ufuate maombi haya kwa sababu liko jambo jipya ambalo linakwenda kuzaliwa katika maisha yako katika mwezi huu, lakini liko jambo jipya ambalo linakwenda kuzaliwa kwenye maisha yako ndani ya mwaka huu. Kuna mambo mapya ambayo lazima yazaliwe kwenye maisha yetu. Hatuwezi kubaki kwenye maisha yetu kwa kiwango kile kile cha maisha siku zote. Lazima Mungu atuinue, lazima Mungu atupeleke viwango vingine, lazima kitu cha tofauti kifanyike, lazima Mungu atende jambo ambalo sio la kawaida katika maisha yako. Wewe ambao unaweza kufunga, wewe unafunga pamoja nasi. Unaweza ukafunga masaa 24, unaweza ukafunga masaa 12, unaweza ukafunga hata masaa 6, unaweza ukafunga kadiri ambavyo Roho Mtakatifu atakuongoza. Lakini katika siku hizi na katika mwezi huu, tafadhali kuwe na siku ambazo unafunga. Usiache kabisa huu mwezi ukaisha pasipo maombi. Usiache wiki ikapita bila maombi. Hebu funga na kuomba pamoja nasi, na Mungu atakubariki na Mungu atakuinua na Mungu atakutendea mema. Lakini pia haufungi kwa ajili ya kuombea watu wengine, ufunge kuniombea, funga kwa ajili ya maisha yako. Mwambie Mungu, ni maombi yangu ya kufunga, ninakuomba uniponye, unihudumie, uniokoe, unibariki, unifungue mimi pamoja na familia yangu. Kwenye maombi haya tunaombea ndoa zetu, tunaombea watoto wetu, tunaombea afya zetu, tunaombea familia zetu, tunaombea uchumi wetu, tunaombea mashamba yetu, tunaombea mifugo yetu, tunaombea kila kitu Mungu alichotupa tunakikabidhi mikononi mwake. Tunaombea kesho yetu, tunaombea kila kitu tunakiweka mbele za Bwana. Kwa hiyo haya maombi ni maombi muhimu ambayo Mungu atakuvusha, na tunaomba hatua moja kwa nyingine. Kwa hiyo ni muhimu sana unapopata maombi haya. Lakini sasa mwingine unaweza ukawa unanisikiliza na unasema, sasa mtumishi, mimi siwezi kufunga. Wako watu ambao ni wagonjwa, wako watu ambao wanatumia labda dawa, unameza dawa, labda uko kwenye dozi, au wako watu ambao pengine ni wajawazito, wengine pengine unanyonyesha. Wewe mtu ambaye unanyonyesha hatukuruhusu kufunga. Wewe ambao unatumia dawa hatukuruhusu kufunga. Wewe ambaye ni mjamzito hatukuruhusu kufunga. Wewe ambaye ni mgonjwa pengine umelazwa hatukuruhusu kufunga. Lakini sisi ambao tunafunga kwa ajili yako tunakuombea wewe. Sisi ambao tunafunga tunakubeba pamoja na wewe ambaye hauwezi ukafunga. Unachopaswa wewe kufanya Ni kuhakikisha ya kwamba umejiconnect pamoja nasi, unaomba. Omba asubuhi, omba mchana, omba jioni, omba katika nyakati na majira yote pale unapopata nafasi ya kuomba, omba pamoja nasi. Leo nataka tuombe ujumbe ambao ni wa tofauti kidogo. Nataka niombe pamoja na wewe. Kama leo nataka niombe pamoja na wewe. Baba, ninakushukuru kwa uaminifu wako, ninakushukuru kwa ajili ya kibali, ninakushukuru kwa ajili ya neema. Nakushukuru kwa ajili ya msikilizaji ambaye anatusikiliza mahali popote alipo. Ninatangaza neema yako kuwa juu yake na kibali chako kuwa juu ya maisha yake. Usimwache akabaki vile alivyokuwa, na Bwana katika maombi haya ukamfungue na ukamtendee mema. Jambo jipya likazaliwe katika maisha ya msikilizaji ananisikiliza, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Mtu wa Mungu, ninakukaribisha tena. Ujumbe ambao tunajifunza leo ni ujumbe ambao na kichwa kinasema kurejeshwa kwa watu muhimu ambao wamepotea katika maisha yako. Kurejeshwa kwa watu muhimu ambao wamepotea, adui amewaondoa katika maisha yako. Tunawarejesha kwa maombi, tunawarejesha leo. Wako watu ambao ni wa muhimu sana kwenye maisha yako ambao adui amewaondoa, na wewe unaweza ukajua ukasema, kwa kweli kama fulani angekuwa hapa maisha yangu yasingekuwa hivi. Kama fulani angekuwepo bado anawasiliana na mimi au bado tuna mahusiano, maisha yangu yasingekuwa hapa yalipo. Nataka nikwambie huko siku zijazo tutakuwa na maombi maalum ya kumuomba Mungu atupe watu. Lakini nataka nikwambie, ili mtu afanikiwe ni lazima awe na watu, lazima ukutanishwe na watu sahihi. Tutakuwa na maombi maalum siku zijazo katika siku hizi ya kuomba Mungu atupe watu sahihi na Mungu atukutanishe na watu sahihi. Lakini nataka niongee leo na mtu ambaye wako watu Mungu alikupa, wako watu ambao Mungu alikuconnect nao, lakini adui akafanya uharibifu, adui akakutenganisha na wale watu, adui akawaweka wale watu mbali na wewe, adui akakuweka mbali na wale watu ambao wanaweza kukusaidia, wanaweza kukuvusha. Kwa sababu katika hii dunia Mungu anatumia watu kukuinua, Mungu anatumia watu kukubariki. Mungu hatashuka mwenyewe hapa akusaidie wewe ambao unahitaji kazi, unahitaji biashara, chochote ambacho unakitaka, wako watu ambao Mungu amewaweka kwa ajili yako. Wako watu ambao Mungu amewaweka ambao wamebeba majibu yako, lakini na wewe pia umebeba majibu ya watu wengine. Kwa hiyo ni kinachohitajika ni ile divine connection ya kukukutanisha na mtu ambaye huyo ndiye yule mtu ambaye unamtafuta, huyo ndiye yule mtu aliyebeba baraka zako na ndiye yule mtu ambaye amebeba package yako. Sasa ni nini ambacho adui anakifanya anapotaka kuharibu maisha ya mtu? Jambo la kwanza ambalo adui analifanya, anakutenga na wale watu ambao wamebeba hatima yako, anakutenga na wale watu ambao wamebeba mafanikio yako, wale watu ambao wamebeba muujiza wako, wale watu ambao wamebeba karama yako, wale watu ambao wamebeba baraka zako ziko kwenye mikono ya mtu. Kwa hiyo adui anachofanya, anakutenga na hao watu. Anaweza akakutenga kwa njia mbalimbali. Wakati mwingine ni ndugu zako, wakati mwingine ni marafiki zako, wakati mwingine ni watu tu wa kazini kwako, wakati mwingine na adui anaweza kukutenga kwa njia mbalimbali pamoja na hao watu. Namba moja, anaweza akasababisha tu pakatokea ugomvi na mafarakano yasiyokuwa na maana. Yule mtu ambaye Mungu amemuweka, wale watu ambao Mungu ameweka wakawa mbali na wewe. Ghafla unagombana na mtu wa muhimu kwako, ghafla unafarakana na mtu ambaye huyo mtu ni wa muhimu sana, ghafla mnafarakana naye. Nini kinawafarakanisha? Saa nyingine ni maneno tu ya umbea wa mtu mwingine, maneno ya mtu mwingine, maneno ya kuambiwa, maneno yasiyo ya kweli, lakini unashangaa maneno ya kuokota huku na maneno ya kuokota huku yanakutenganisha na watu wako wa maana, yanakutenganisha na watu wako wa muhimu, yanakutenganisha na watu wako ambao wamebeba mafanikio yako. Sasa unakuta mtu ametenganishwa. Nini cha kufanya hapo? Sasa tunapoingia kwenye maombi, Mungu anapoingilia kati, yale maneno ambayo yameachiliwa yanapotezwa nguvu yake. Yale maneno ambayo pengine watu wameambiwa kwa habari ya maisha yako, kwa habari yako, kwa habari ya nini. Tunaweza tunapoingia kwenye maombi, yale maombi tukimwambia Bwana kwamba tunawarejesha wale watu ambao uliwaleta kwenye maisha yetu, lakini kwa kujua ama pasipo kujua, adui akatutenga nao, adui akatufarakanisha nao, tunawarejesha kwa upya. Tunapoiruhusu damu ya Yesu Kristo inaingilia kati, inajua namna ya kutakasa, inajua namna ya kufuta hayo maneno, inajua namna ya kuondoa hiyo nguvu ya maneno. Kwa hiyo hayo mahusiano yanaweza kurudi tena kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Lakini sasa unakuta ni nini? Wakati mwingine unakuta adui sasa, hakuna maneno yote mabaya, ni watu tu, watu wale wamehamishwa. Labda mtu amehamishwa kikazi kwenda mahali pengine au mahali pengine, au mawasiliano yamepotea. Wengine mnanisikiliza hapo, unakuta mawasiliano yako na watu wa maana yamepotea. Niliwahi kuomba na mtu mmoja kwa habari ya kuomba Mungu amrejeshee watu wake wa maana, watu wake wa muhimu ambao wamebeba mafanikio yake, na akaniambia jambo la ajabu sana baada ya maombi. Akaniambia kuna ndugu yetu mmoja tulipotezana naye kwa muda mrefu, lakini baada ya maombi yale nimekutana naye, yule mtu amenitafuta, yule mtu ameniita, yule mtu ameniambia na mambo ambayo yule mtu anafanya, yuko tayari kunisaidia biashara yangu ifike na ielekee kwenye viwango vingine. Yaani alikuwa na biashara ambayo hiyo biashara yule ndugu yake ndiye anafanya hizo biashara kwa majumla na majumla. Kwa hiyo akamwambia, mimi nitakusaidia katika hii biashara yako, sababu mimi hiyo ndio biashara ninayofanya. Lakini walikuwa hawajaonana kwa muda mrefu. Adui analinda sana kukutenga mbali, adui analinda sana kukuweka, lazima akuweke mbali na watu ambao hao watu ndio waliobeba baraka zako, hao watu ndio ambao wamebeba mafanikio yako. Na wakati mwingine unakuta sio kwamba mmefarakana na hao watu. Saa nyingine adui anakutenganisha na watu kwa namna tu ya ajabu, kwamba yani hakuna sababu yoyote, ghafla watu wametengana, mtu amepotea. Ni nyumbani kwenu, lakini mtu amepotea. Yaani mtu amepotea, ni ndugu yako amepotea miaka mingi, haujui alipo. Ni nani amepotea miaka mingi, hujui alipo. Rafiki yako amepotea miaka mingi, haujui alipo. Na unakuwa unasema ningekuwa na fulani hapa, maisha yangu yangebadilika. Ningekuwa na fulani hapa, kwa ushauri wake, kwa maombi yake, ningekuwa naye hapa, maisha yangu yangekuwa yamebadilika. Kwani kwa hiyo sasa unakuta adui amewatenga watu, wamepotea kabisa kwenye maisha yako. Tunapoomba siku hii, Bwana akurejeshe, Bwana awarudishe, Bwana akuunganishe nao tena, Bwana awarudishe kwako. Ndio maana nimesema ni urejesho wa watu wa muhimu, sio watu wenye matatizo, sio watu waliofungwa. Ni urejesho wa watu wa muhimu ambao Mungu aliwaweka kwenye maisha yako, lakini adui akawaondoa, adui akawafarakanisha na wewe, adui akawapoteza kwenye maisha yako. Tunawarejesha, tunawaita, watajulikana. Wengine ndugu zenu wamepotea, kwa sababu wengine sio tu watu muhimu kwa sababu ya kukupa fedha au kukusaidia kwenye maisha. Hapana, wakati mwingine umuhimu wa watu ni ndugu zako, ni ndugu zako, ni watu ambao ni sahihi, ni watu ambao ni muhimu kwako. Unajua kabisa hii biashara ningekuwa niko na fulani, lakini huyo fulani leo hayupo. Mungu anaye fulani mwingine, Mungu anaweza. Sasa saa nyingine unakuta ni nini? Unakuta ya kwamba huyo mtu ameondolewa kwenye maisha yako, pengine amekufa kabisa. Pengine amekufa kabisa. Leo nikutana na mtu mmoja baada ya kumaliza huduma, huyo mtu analia, akawa anaeleza kwamba amefiwa na mume wake mwaka jana na ameachwa, anaongea huku analia. Manake ni nini? Manake ni kwamba nikamuuliza, sasa kama umefiwa mbona bado pete umevaa? Anasema nimeshindwa bado, acha niendelee kuvaa. Nikamwambia sasa, analia maumivu, anasema naumia, anaumia, na ukimtazama ni kweli anaumia. Huyo mtu wake wa muhimu ameondolewa kwenye maisha yake. Lakini Mungu ana watu wengine. Mungu ana watu wengine ambao anaweza akawaleta kwenye maisha yako. Mungu ana mtu mwingine ambaye anamleta kwenye maisha yako. Hakuna pengo ambalo halizibiki, mtu wa Mungu. Labda kama hauko na Mungu, Mungu ana watu wake. Mungu ana watu. As long as huyo mtu aliondoka kwenye maisha yako ni Mungu alikupa. Mungu anaye mwingine. Mungu anao wengine. As long as huyo mfanyakazi aliyekuwa ameondoka. So tunapoomba, kuna watu wanaomba warudishiwe watu ambao walikuwa nao, lakini kuna wengine wale watu hawawezi kurudi. Sasa kama yule mtu hawezi kurudi, tunamwambia Bwana, tupe mtu ambaye ni bora zaidi ya yule. Tupe mtu ambaye ni sahihi zaidi ya yule. Kuna mtu ambaye mfanyakazi wako hawezi kurudi kwako, hawezi kufanya hiyo kazi, pengine ameshaolewa, ameenda mbali, amefanyaje, lakini unatamani ningekuwa na mfanyakazi kama yule. Yule mfanyakazi angekuwepo, watoto wangu angeishi vizuri. Yule mfanyakazi angekuwepo, watoto wangu angekuwa na amani. Yule mfanyakazi angekuwepo, biashara yangu ingefanikiwa, biashara yangu ingestawi. Yule mfanyakazi angekuwepo, maisha ningekuwa nina amani. Lakini sasa hawezi kuwepo tena, isipokuwa Mungu tuliye naye anaweza kukuunganisha Tena na watu wake sahihi. Anaweza kukuunganisha tena, akareplace yule mtu, akakupa mtu bora, akakupa mtu mwema, akakupa mtu mwenye kibali kikubwa zaidi ya yule aliyekuwa ameondoka. Ndio maana nasema leo tunataka kuomba Mungu jambo hili ya kwamba Mungu akurejeshe, Mungu akurudishie watu wa muhimu, watu wa maana. Mungu areplace kwenye ile nafasi. Mungu alete watu wengine sahihi kwenye maisha yako, watu ambao utasema hawa sasa kwa kweli huyu amemzidi yule, huyu amefanya zaidi ya yule, huyu amekuwa bora zaidi ya yule, huyu amekuwa bora zaidi. Ukisha kuwa na hiyo imani ya kwamba Mungu na watu sahihi, wacha kumlilia mtu ambaye ameondoka na hawezi akarudi. Kuna watu tunawalilia ambao wako hapa duniani na wanaweza wakarudi, lakini unapomlilia mtu ambaye hawezi kurudi kwenye maisha yako, unapoteza muda mwingi. Huo muda wa kulilia huyo mtu ni muda wa kumwambia Bwana, ninaomba wewe una replacement. Maandiko yanasema shambani mwa Bwana mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Shambani mwa Bwana wanaume ni wengi, wanawake hawatoshi. Shambani mwa Bwana wanawake ni wengi, wanaume hawatoshi. Shambani mwa Bwana Mungu ana watu wa maana, Mungu ana wafanyakazi wa maana, Mungu ana vitu ambavyo ni vya maana zaidi, ana kazi ya maana. Urejeshewe watu wako wa maana ambao wameondoka kwenye maisha yako. Urejeshewe vitu vya maana ambavyo vimeondoka kwenye maisha yako. Mungu awarejeshe hao watu wa maana. Mungu awarejeshe hao watu ambao ni watu wa muhimu kwenye maisha yako, watu ambao wanaweza kuwa ni wafanyakazi, wanaweza kuwa ni ndugu zako, wanaweza kuwa ni business partners. Unasema ningekuwa na, wanaweza kuwa ni watu ambao ni watu wa maana, watu wa muhimu. Mungu akuunganishe, na kama hauna watu, Mungu akupe watu sasa. Mungu akupe watu wa muhimu, watu wa maana, watu sahihi. Mungu akuunganishe na watu hao. Nataka niombe na wewe sasa, popote pale ulipo, tukimwambia Bwana turejeshe wale watu ambao ni watu wa muhimu kwenye maisha yetu. Warejeshe kwetu, warejeshe, warejeshe, warejeshe kwenye maisha yetu. Nataka uombe pamoja nami, mwambie Mungu, nirejeshe watu hawa, nirejeshe huyu. Wako wale ambao unaweza kuwataja majina, wataje mbele za Bwana. Mwambie Mungu, ninamrudisha fulani kwenye maisha yangu, ninamrudisha, ninamuita fulani, ninaachilia damu ya Yesu kuondoa ule ukuta ulioko kati yangu na yeye. Ninaita damu ya Yesu kuondoa, kumaliza ile vita. Na kama kuna magomvi na mafarakano ambayo mnajua chanzo chake ni nini, tafuta kutengeneza na mtu huyo, tafuta kurekebisha na mtu huyo. Omba toba na rehema mbele za Bwana, alafu muombe huyo mtu toba. Mwambie unisamee ndugu yangu pale ambapo nilikosea, unisamee. Maisha yetu yaendelee, uhusiano wetu uendelee, urafiki wetu uendelee. Kuomba toba na msamaha sio udhaifu, sio udhaifu, sio udhaifu. Haina maana wewe ndio utakuwa mdhaifu kuliko wao, hapana. Nakwambia mtu wa Mungu, kuna mtu unapompoteza kwenye maisha yako unapoteza baraka zako. Kuna mtu unapompoteza unapoteza fursa nyingi. Kuna watu sio wa kupoteza kwenye maisha. Omba Mungu akupe. Kuna wateja sio wa kupoteza. Kuna wateja wakipotea sawa, hiyo biashara hautafunga. Lakini kuna wateja Mungu amekupa, wakiondoka hao, hiyo biashara utafunga. Kwa hiyo omba, rudisha kwenye maombi. Mwambie Bwana, wako wapi? Walikuwa wanakuja kununua jumla jumla, leo wako wapi? Mbona hawaji? Walikuwa wanafanya, wako wapi? Kuna watu Mungu alikupa ambao walikuwa wanafanya maisha yako yanakuwa marahisi, maisha yako yanakuwa mepesi, leo hawapo. Kwa sababu gani? Kama Mungu alikuletea watu kwenye ulimwengu wa roho, na wewe sasa ujua watu wameondoka, tunaweza kuitumia nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu naweza kukurejeshea watu. Mungu anaweza kurejesha watu hao, na kuambia mimi nakuhakikishia, tuombe maombi haya, utakuja kuniambia. Wengine mtapigiwa simu ambazo hamjawahi kupigiwa. Wengine mtapigiwa simu na watu ambao mlikuwa mnajua hawana namba zenu. Wengine mtapigiwa simu, wengine mtapigiwa simu na watu ambao mlikuwa hamjawasiliana miaka na miaka. Wacha tuombe Mungu aingie kazini. Wacha tuombe Roho Mtakatifu na aingie kazini. Omba pamoja nami, sema: Bwana Yesu, asante kwa damu yako iliyomwagika msalabani kwa ajili yangu, kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya familia yangu. E Bwana, ninaomba toba. Ninakuja mbele zako nikiomba toba na msamaha, nikiomba rehema mbele zako kwa sababu ya mlango wowote ambao nimeufungua kwenye maisha yangu, hata Watu muhimu, wale watu wa maana, wale watu sahihi ambao uliwaleta kwenye maisha yangu, ambao uliwaandaa kwenye maisha yangu, adui akawaondoa, adui akapata uhalali wa kuwaondoa watu sahihi. Mahali ambapo adui alipata uhalali wa kuondoa watu wa maana, wa kuondoa watu sahihi kwenye maisha yangu, ninaomba toba na rehema, ninaomba toba na msamaha, unisamehe na kunirehemu. Na leo hii e Bwana, ninaomba uwarejeshe wale watu ambao ni watu wa muhimu kwangu, wale watu ambao ni sahihi kwangu, wale watu ambao wamebeba baraka zangu, warejeshe kwenye maisha yangu, warejeshe kwenye maisha yangu. Rejesha wale watu sahihi. Omba Bwana warejeshe, omba, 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 mwambie Bwana warejeshe wale ambao unaweza kuwataja majina, unaweza ukawataja, unaweza ukataja majina yao ukamwambia Bwana mlete fulani, mrejeshe fulani, au rejesha mtu ambaye anakaa kwenye nafasi ya fulani. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu uliye hai, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza na mamlaka, oh, asante kwa sababu wewe ni Mungu wa urejesho. Unaweza ukarejesha baraka zilizoibiwa, unaweza ukarejesha baraka zilizopotea, lakini unaweza kurejesha watu ambao ni watu wa muhimu kwenye maisha yetu na adui aliwaondoa, watu ambao uliwaleta watupeleke kwenye hatima zetu, watu ambao uliwaleta waliobeba baraka zetu, adui akawaondoa, adui akawafarakanisha nasi. E Bwana, tunaliita jina lako. E Bwana, tunakuomba saa hii, e Mfalme, warejeshe wale watu, warejeshe wale watu, warejeshe kwa damu ya Yesu. Wengine haijulikani wamekwenda wapi, wengine ni ndugu zao, wengine ni marafiki zao, hawajulikani walipo. Baba, ikajulikane, ikajulikane walipo. Ninatangaza malaika wa Bwana kufuatilia huyo ambaye ndugu yake amepotea, huyo ambaye hajui ya kwamba wamekwenda wapi, hajui walipo. Ninatangaza kwa damu ya Yesu, ninaachilia moto, moto wa Roho Mtakatifu popote alipo, iwe ni Tanzania, iwe ni nje ya Tanzania. Ninatangaza mzigo wa yeye kutafuta ndugu zake, kiu na hamasa ya yeye kutafuta ndugu zake kwa mamlaka ya jina la Yesu. Milango ya kukutana na ndugu zake ikafunguliwe, milango ya kukutana na watu ambao ni wa muhimu kwenye maisha yako ifunguliwe kwa damu ya Yesu. Inafunguliwa hiyo milango, inafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninafungua hiyo milango, ninafungua hiyo milango. Kutana na watu wako, kutana na ndugu zako, kutana na marafiki zako, kutana nao, kutana na wafanyakazi wako, wale ambao wamebeba hatima yako, wale ambao Mungu amewaweka kwa ajili yako, wale watu wa muhimu, kutana nao, kutana nao, kutana nao kwa damu ya msalaba. Ikiwa kuna mavita, ikiwa kuna mafarakano kati yako na watu ambao hawana hatima yako, adui ameachilia mafarakano, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba ninafuta, ninaachilia damu ya msalaba katikati yako, ninaachilia damu ya msalaba kati yenu, wewe na watu wa muhimu kwako, wewe na watu wa maana. Ninaachilia damu ya msalaba ili kuondoa hiyo vita, kuondoa hizo tofauti kwa damu ya msalaba. Ikiwa ni maneno ya uharibifu ambayo yalitamkwa, kwa damu ya msalaba ninaachilia damu ya Yesu, ninairuhusu damu ya Yesu inene mema kuanzia sasa, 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 inene mema kuanzia sasa. Damu ya Yesu Kristo inene mema kwenye mahusiano yako. Ninarejesha mahusiano, ninarejesha mahusiano, ninayarejesha hayo mahusiano, ninayarejesha kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya msalaba. Damu ya Yesu Kristo iondoe hiyo vita, iondoe hiyo vita, iondoe hiyo vita, hiyo vita iliyo kati yenu, hiyo vita ya maneno, ikiwa ni vita ya maneno, ikiwa ni vita ya namna yote ambayo imekutenga, ninaachilia damu ya msalaba nikiomba toba na rehema kwa uovu wowote ambao mlifanya hata ukasababisha matengano, ukasababisha mafarakano. Wewe Mungu ni wa rehema, wewe Mungu ni wa amani, wewe Mungu ni wa huruma. Warehemu watoto wako, hurumia watoto wako, hurumia watoto wako, tuhurumie e Bwana, ili warejeshe hawa watu, ili warejeshe hawa watu kwa damu ya msalaba. Wengine e Bwana unarejesha watu wapya, wengine unawaachilia, unawapa watu wapya, unawapa watu wapya Baba, katika jina la Yesu. Mando kasata maloseketemanda, kwa damu ya msalaba Baba tunafungua mioyo yetu, tunafungua Mikono yetu yale Mungu, tupokee watu wapya kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba. Huyo ambaye ameshindwa kuachilia, moyo wake bado unauma, moyo wake bado unauma, anashindwa kuachilia. Baba, ninaachilia damu yako, ikamsaidie, ikamsaidie kuvuka, kuvuka, kusamehe na kuachilia, kusamehe na kuachilia. Anayesema hawezi kusamehe, anayesema hawezi kusamehe, Bwana Yesu, ninatangaza neema ya kusamehe iwe juu yake. Amsamehe ndugu yake, amsamehe ndugu yake, maana huyo ndugu yake naye ana baraka, amebeba baraka, amebeba baraka zake, amebeba baraka zake, amebeba baraka zake, amebeba baraka zake. Adui anaingilia hapo kati ili kuwatenganisha, maana anajua pakiwa na amani, pakiwa na upendo, pakiwa na amani, pakiwa na upendo, mambo makubwa yatatendeka. Ndio maana anaweka ukuta. Huo ukuta tunauondoa, huo ukuta tunauondoa, huo ukuta tunauondoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wengine haijulikani walipo, ninawaunganisha, ninawarejesha, ninawaunganisha kwa damu ya Yesu, ninawaunganisha, ninawarejesha tena, ninawakutanisha tena kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili, ninawakutanisha kwa damu ya msalaba. Ninatangaza watu sahihi. Pokea watu, pokea watu, pokea watu ambao wamebeba baraka zako, pokea watu ambao wamebeba mafanikio yako, pokea watu ambao wamebeba hatima yako, pokea watu ambao ni wa muhimu kwenye maisha yako. Wapokee sasa, wapokee sasa, pokea hawa watu, pokea hawa watu, pokea hawa watu. Mwambie Bwana uko tayari. Mando shakataba, mwambie Bwana uko tayari, mwambie Bwana uko tayari, uko tayari kupokea hao watu sahihi kwa ajili ya huduma yako, uko tayari kupokea wale watu wa muhimu kwa ajili ya ndoa yako, uko tayari kupokea wale watu wa muhimu. Wengine wanapokea mtu, wengine sio watu, wengine wanapokea watu kwa ajili ya biashara zao, wengine wanapokea watu kwa ajili ya kazi zao, wengine wanapokea watu kwa ajili ya kampuni zao. Unahitaji kubwa na watu, watu ambao ni wa muhimu, watu ambao ni wa maana, watu ambao ni wa faida, watu ambao ni wa faida kwenye maisha yako. Unahitaji watu wasio na faida, unahitaji watu walio na faida, watu walio na faida watakaosimama nawe, watakao kusaidia kufika kwenye ndoto zako, watakao kusaidia kufanya kazi ya Mungu, watakao kusaidia kufanya kusudi la Mungu. Baba, tunaita wale watu sahihi, wale watu ambao wamebeba baraka zetu, tunawaita wale watu wa muhimu, tunawarejesha kwetu. Oh, tunawaunganisha, ninawaconnect na wewe kwa jina la Yesu, kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili. Tukutanishwe nao, tuungamanishwe nao, tuunganishwe nao, tuungamanishwe nao kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba. Damu ya Yesu Kristo ikuunganishe, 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 ikuunganishe na watu sahihi, ikuunganishe na watu wa muhimu, ikuunganishe na watu wa maana. Damu ya Yesu Kristo ikuunganishe na ndugu zako waliopotea, ikuunganishe na watu ambao wamepotezana kwa muda mrefu. Damu ya msalaba, tunaachilia damu ya Yesu ikawaunganishe sasa. Wewe ambaye ndugu zako wamepotea, tunaachilia moto kwa ndugu yako aliyepotea popote alipo, akawatafute, atafute ndugu zake. Sikia neno la Bwana ya kwamba Mungu anaingilia kati, hao watu wanarejeshwa, waliokufa, ambao wamekufa bila familia kujua, itajulikana ya kwamba hawapo tena duniani, itajulikana ya kwamba hawapo, hawako hai tena. Wakiwa wapo hai popote walipo chini ya jua, mbingu zinawafuatilia, mbingu zinawafuatilia, hawatajificha tena, hawatapotea tena. Kiu inaachiliwa ndani yao, mzigo unaachiliwa ndani yao ya wao kutafuta ndugu zao kwa damu ya msalaba. Hiyo kampuni yako tunaikutanisha na watu wa muhimu kwa ajili ya hiyo kampuni, watu wa maana, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba. Yesu Kristo, ruhusu watu muhimu, ruhusu watu muhimu, ruhusu watu muhimu. Wengine ni uchumba ulivunjika, lakini alikuwa ni mtu sahihi, huyu alikuwa ni mtu sahihi, lakini uchumba ukavunjika. Baba, ingilia kati, rejesha, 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 rejesha huyo mtu sahihi, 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 kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba. Baba, asante kwa uaminifu wako.
Malosata Baba, Baba asante kwa uaminifu wako, kwa uaminifu wako, kwa uaminifu wako Baba, ninakushukuru. Wewe ambaye unasikia ndani, endelea kuomba, endelea kuomba. Wewe ambaye mna mafarakano, kubali kuachilia msamaha, achilia msamaha ndani yako, achilia msamaha. Msamehe huyo mtu, msamehe huyo mtu, maana ukimsamehe ndio Bwana atamrudisha. Msamehe huyo mtu, msamehe huyo mtu, waanze kumwombea, umsamehe, umsamehe. Alichokukosea ni nini? Hakuna anayejua, lakini hayo makosa na hiyo vita ambayo imetokea, hayo makosa aliyofanya ndio ambayo amekutenga naye, ndio ambayo amewafarakanisha, lakini ni mlango wa adui ambao ulipita hapo ili mufarakane, ili mufarakane, ili mufarakane. Oh, omba, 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 omba. Moyo wako uwe tayari kuachilia, moyo wako uwe tayari kusamehe, moyo wako uwe tayari kuachilia. Moyo wako ukiwa tayari kuachilia, una kurejeshwa. Anarejeshwa, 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 anarejeshwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya msalaba. Asante Yesu kwa uaminifu wako na kwa kibali chako, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Sifa na heshima tunarudisha mikononi mwako katika jina la Yesu, amen. Msikilizaji, Mungu akubariki na kukuinua. Tumemaliza session ya siku ya leo. Mimi ninapoondoka hewani, endelea kuomba pamoja nasi. Lakini unaweza ukanitumia ujumbe kwenye WhatsApp kama hujapata mafundisho ya siku zingine, basi nikakutumia, lakini unaweza ukayatafuta kwenye YouTube yetu ya Ukombozi wa Familia. Usisahau kusubscribe pale, lakini kuwatumia watu wengine mbalimbali uweze kushare nao ujumbe huu. Usiache kunitumia ujumbe kwenye WhatsApp ikiwa umefuatilia maombi haya, niambie nini ambacho ungetaka tuombe pamoja. Lakini pia ukituma ujumbe kwenye WhatsApp nitakuweka kwenye group letu la WhatsApp ambalo tunaweza tukawa tuna share na unaweza ukapata jumbe kama hizi kila wakati. Mungu akubariki na Mungu akuinue. Unaweza ukanitafuta kwenye namba hiyo ambayo ni ya WhatsApp 0718 51 1417, 0718 51 1417. Mungu akubariki, Mungu akuinue. Ulikuwa nami mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme wa huduma ya ukombozi wa familia. Mungu akurejeshe watu muhimu kwako, watu wa maana, watu sahihi wamerejeshwa katika maisha yako.